Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyil dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu katika surati Maryam, na katika siku zote hizo zilizopita tumekuwa tukiandaa mazingira ya kuifahamu vizuri suratu Maryam. Leo tutafikia mwisho insha Allah wa kuwazungumza wale wanawake waliotajwa ndani ya Qur'ani wasiokuwa Maryam na ambao hawakutajwa kwa majina yao. Katika darsa yetu ya leo tutawahusisha kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu wakina mama wawili ambao wao ni milango ya kumfikia Bibi Maryam alayha salam. Na ni muhimu sana kumfahamu Bibi Maryam kuanzia huko nyuma. Mwanamke namba 16 na 17 ni Imraatu Imran, ambaye yeye ni bibi yake na Nabii Isa alayhi salam, ni mama yake na Maryam. Na mwanamke wa pili tutakayemaliza naye mazungumzo yetu ili kuingia katika surati Maryam ni mke wa Nabii Zakaria, wa mrati wa kanat imraati aqira, ametajwa kwa jina la imraati. Hawa wawili ukitaka kumfahamu vizuri Bibi Maryam lazima uwafahamu hawa, au kwa lugha nyingine lazima ufahamu ukoo wa Imran na Zakaria, kwa sababu hawa wote wawili wanahusika sana katika kumtengeneza Maryam, katika kumfanya Maryam awe ndiyo huyo Maryam ambaye tunamjua mwenye hizo sifa na kufaa kutajwa ndani ya Qur'an. Tukianza na Imraatu Imran, huyu mama yake na Maryam, na utagundua kwamba yeye ndio aliyeomba dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatakabal dua yake, na kwa Mwenyezi Mungu kutakabal dua ya Imraata Imran ndipo tulipompata Nabii Isa. Kwa hivyo ni muhimu sana katika kumfahamu Maryam, kumfahamu mama yake na alikuwa na role gani. Kwa lugha nyingine, wema wa Bibi Maryam unatokana na dua ya nani? Ya Imraatu Imran. Wema wa Bibi Maryam unatokana na malezi ya Zakaria alayha salam. Wakafalaha Zakaria, kwa sababu Zakaria ndiye aliyemlea. Kwa hivyo kuna mchango wa kiroho na mchango wa kimalezi wa kijamii. Wa kiroho ni ile dua aliyoiomba yule mama. Na tukasema ukizungumza Imraatu Imran unazungumzia familia, ukoo wa Imran ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja sana ndani ya Qur'an. Lakini Mungu hakuutaja tu, ndio tukadokeza jana kabla hatujaingia leo kwamba kuna sura kamili inaitwa sura ya Alu Imran baada ya suratul Baqara, katika as-sab'u tiyal, katika zile sura ambazo ni ndefu katika Qur'an, aya 200. Miongoni mwa mambo ambayo sura hii inazungumzia Inazungumza habari za ukoo wa Imran na kumzungumzia Bibi Maryam na kumzungumzia Isa alayhi salam. Kwa hivyo ni muhimu sana tufahamu, na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kama tutakavyoona, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Ilikuwa ndo dua yake hiyo. Sasa kwa hivyo tunakubaliana kwamba Imraatu Imran ni ummu Maryam, ni mama ya Maryam, lakini ni nani? Ni bibi wa Isa alayhi salam. Manake Nabii Isa sasa nasaba yake ni upande wa nani? Upande wa mama tu, hakuna nasaba upande wa baba. Alafu Zakaria ni nani? Zakaria ni mume wa dada yake na Maryam alayha salam, lakini ndiye aliyemlea Maryam. Hakumlea tu kwa kuamua kumlea, inaonekana palikuwa na kinyang'anyiro cha kupigania kumlea huyu binti, na kura zikapigwa, lakini Mwenyezi Mungu akahakikisha kwamba zile kura zinaangukia kwa Zakaria, ili Zakaria amlee vizuri vile Mungu anavyotaka. Hawa ndio walioshiriki katika kumtengeneza Maryam kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla hatujaingia katika surati Maryam, lazima tumsome huyu Imratu Imran, na utamkuta katika surati Ali Imrana kwa baadhi ya aya tu za kudokeza ili zituandae kumfahamu. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Mwenyezi Mungu amemteua Adam, lakini vile vile akamteua Nuhu na akaiteua familia ya Ibrahim, ukoo wa Ibrahim na ukoo wa Imran, kauteua kuwa ni watu bora kwa walimwengu. Tabaan, walimwengu wa zama zao. Na tumesema mara nyingi katika akida yetu sisi wafuasi wa Ahlul Bait kwamba Mungu hamteui mtu kwa sababu ameamua kumteua, atakuwa yeye sio hakimu. Hikma ni kumteua kwa sababu anastahiki kuteuliwa. Ndio maana mimi na wewe hatukuteuliwa. Kwa hivyo hawa wameteuliwa sio kwa kupendelewa, ni kwa sababu wana sifa zinazofaa kuwa wateuliwe. Kwa lugha nyingine, lau kama hawa walioteuliwa wasingeteuliwa, bado wangekuwa ni watu wema na ni mfano katika jamii. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuwa ni mfano katika jamii kabla ya kutumwa. Alikuwa ni benki ya jamii kuhifadhi amana zao, na alikuwa ni mkweli na ana matukio mengi ambayo aliheshimiwa katika jamii. Kwa hivyo hata sisi tunapozungumza kuhusu isma, ulinzi wa Mungu kwa binadamu ambaye hafanyi madhambi, tunasema kwamba ni kwa sababu ana jitihada kubwa za kuweza kuishinda nafsi na Mungu akamsindikiza zaidi huko. Lakini si kwamba Mungu kamteua akaamua wewe sasa utakuwa maasumi hufanyi madhambi. La, anazo jitihada binafsi za kuwa ni mwema hata asingeteuliwa kuwa ni nabii. Kwa hiyo hawa ni watu wema wamestahiki kuwa wateuliwe. Ndio maana Mungu anasema ya'lamu haithu yaj'alu risalata, anajua wapi aweke utume wake, haweki popote, anaweka penye kustahiki, kwa watu wenye kustahiki. Kwa hivyo ala Ibrahim tunawajua. Ndio maana Ibrahim alayhi salam anaitwa ni abul anbiya, ni baba wa manabii. Kwake ametoka nani? Ismail, na kwake ametoka Ishaqa. Upande wa Ishaqa amekwenda Yaqubu, upande wa Yaqubu kuna Yusuf. Na wale manabii wote wa Bani Israil wanatokana na nani? Na Ibrahim. Kwa sababu tumesema mara nyingi kwamba Israeli ni jina la Yaqub. Kullu ta'ami kana hillan Libani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi. Israilu ni Yaqub. Kwa hivyo manabii wote waliotajwa na wale ambao hawajatajwa, ambao wakiuawa mara nyingine 70 kwa siku, ambao sio mitume, ni manabii ambao hawajafikia daraja ya risala, hawana kitabu, hawana ujumbe wa kufikisha, ni watu wema tu ambao ni mfano katika jamii. Wote wale ni katika Alu Ibrahim. Na Isa alayhi salam ni katika Alu Ibrahim, na kina Daudi na Suleimani na wengine. Kwa Mungu anasema amewateua hawa, lakini vile vile wa ala Imrana, ambao ala Imran hawa mabwana ndio utaona kwamba mpaka kufikia Nabii Isa alayhi salam na mama yake wote hawa ni katika Alu Imran, ambao ni ukoo mtukufu wenye wakina mama wa kuigwa, Imraatu Imrana na Maryam mwenyewe. Kisha Mungu anasema dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhi wallahu sami'un alim, ni vizazi wao kwa wao, baina yao Mungu kawateua watu safi. Kwa hivyo hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali kuwa ametokana na Ismail, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule ukoo wake vile vile ni ukoo safi mpaka kufikia kwa Ismail. Haina maana kwamba hakuna watu waovu pembeni, la, lakini yeye kateuliwa katika wale. Kwa hiyo ni msafi katika wasafi, ni msafi katika wasafi. Lam tunajisuhul jahiliyatu bi anjasiha. Na hata tukisoma katika shairi mbalimbali na nathri mbalimbali tunaona anavyosifiwa kwamba ile nasabu yake haikuguswa na uchafu. Ndipo anapokuja Ahlul Bait alayhim salam vile vile mpaka wa mwisho atakaposimama al-Imamul Mahdi ajjala Allahu ta'ala faraja. Na yoyote atakayeona kichefuchefu, kwa sababu maimamu Ahlul Bait ni dhurriya moja, basi angeanza kuona kichefuchefu kwa hawa Alu Ibrahim na Alu Imran, kwa sababu ni nasabu, ni kizazi hicho hicho, ni dhurriyatan ba'dhuha min ba'd. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyofanya. Lakini Mungu anasema idh qalat imra'atu Imrana, kumbuka aliposema mke wa Imrani, sio Imrani yule wa upande wa kina Musa ibn Imrana, huyu Imrani huyu ambaye ni bibi yake na Nabii Musa. Idh qalat imra'atu Imrana, aliposema, kumbuka aliposema mke wa Imran, rabbi inni, ewe Mola wangu mlezi, kwa hakika mimi nadhartu laka ma fi batni muharrara, nimeweka nadhiri hiki kiumbe kilichokuwa katika tumbo langu kiwe ni wakfu, muharraran, kwa ajili ya kuhudumia nyumba ya Mungu. Panasema katika kila kwamba na yeye vile vile alichelewa kupata mtoto kwa umri mrefu. Mungu alipompa akaweka nadhiri kwamba hiki kiumbe sasa kilichokuwa katika tumbo langu, naomba ewe Mwenyezi Mungu kiwe ni maalum kwa ajili ya kuhudumia nyumba ya Mungu. Sasa hatuko katika kumzungumza kwa kirefu huyu, tunataka kwenda kwenye surati Maryam na kumzungumza Maryam na wengine, lakini neno muharraran linahitaji mazungumzo marefu, kwamba ile kuwa atakuwa mwenye kuhudumia nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa nini patumike neno muharraran? Ni kwa sababu maana ya uhuru katika Uislamu ni kukataa vingine vyote, kukataa utumwa wa mwanadamu ukawa mtumwa wa Mungu. Huo ni mukhtasari wa uhuru katika Uislamu. Mtu anapoamua kukataa utumwa wa viumbe vya Mungu akawa mtumwa wa kisawasawa wa Mungu, ndipo anapopata uhuru wa kweli. Kwa hivyo huyu ambaye atatumia maisha yake yote na umri wake wote kumhudumia Mungu tu, huyu ni muharrara. Hii ni dua ya nani? Ya Imraatu Imran. Akamwambia Mwenyezi Mungu, fataqabbal minni, na kuomba ya Mwenyezi Mungu taqabbal dua yangu, Kutoka kwangu. Innaka anta samiu alalim, hakika wewe ni msikivu na ni mjuzi. Unasikia dua na unajua inayofaa kujibiwa, unajua maslahi ya mwenye kuomba. Fataqabbal minni, Mwenyezi Mungu alitakabal dua yake, aliikubalia dua yake. Lakini ilipofikia wakati sasa anazaa, matarajio yake, na ndivyo ilivyokuwa ada, kwamba anayefanya kazi ile ya kuhudumia nyumba ya Mungu ni mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Ni kazi ya wanaume, sio ya wanawake. Lakini kwa ajabu, alipozaa akamkuta ni binti, ni mwanamke, kinyume na matarajio yake. Anajiuliza sasa, huyu binti atafanyaje ile kazi? Mwenyezi Mungu anasema falamma wada'atha, alipomzaa, qalat, akasema rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola wangu mlezi, mimi nimezaa wa kike. Na ukisoma aya hii unaona kwamba alikuwa kumbe ana matumaini 100% kwamba dua imekubaliwa. Lakini sasa anashangaa, vipi amekuwa wa kike? Baadhi ya taarifa za kihistoria zinasema kwamba wakati anamzaa binti yake ambaye ni Maryam, mume wake alikuwa ashakufa. Kwa hiyo ni mtoto amezaliwa ni yatima. Kwa hivyo akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu mlezi, wadhatuha untha, nimemzaa wa kike, wallahu a'lam bima wada'at. Haya maneno yanasemekana ni ya kwake na yanasemekana ni ya Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam bima wada'at, Mungu anajua kile alichokizaa. Walaysa dhakaru kal untha, na mwanaume au wa kiume hawi sawa na wa kike, hayuko sawa na wa kike, ni tofauti. Haya maneno yanahitaji tadabbur. Wa inni sammaituha Maryama, na mimi nimemuita Maryam. Tumesema Maryam katika maana yake ni abida, mwenye kuabudu, mwenye kuhudumia nyumba ya ibada. Wa inni uidhuha, na mimi namuombea ulinzi huyu, wa dhurriyataha, na kizazi chake, minashaitani rajim, dhidi ya shaitani aliyefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo amemuombea awe mwema, awe ni binti atakayeweza kuepuka hila za sheitani, lakini si yeye tu, na dhuria yake ambaye ni nani? Isa alayhi salam. Sasa haya ni muhimu sana kuyaelewa katika kumfahamu Bibi Maryam. Lakini kuna maeneo ya kusimama katika aya hii. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkubalia dua yake. Huo ni ukweli, alimkubalia. Hakuna yoyote anayesema katika ulamai kwamba dua ya Mraatu Imrana haikukubaliwa. Lakini majibu ya dua yake hayakuwa ni leo, yalikuwa ni kesho. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena alimpa zaidi ya kile alichokitaka. Yeye ametaka tu kijana atakayekuwa kazi yake ni kuhudumia nyumba ya ibada. Mungu kampa nani? Kampa mtume, hata hudumia tu hiyo, bali ni nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu, bali ni katika ulil azmi watano ambao ni mitume bora. Sasa katika mambo tunayojifunza hapa ni kwamba unapoomba dua Mungu akaikubali, sio lazima matokeo yake yawe kesho, yanaweza akawa ni kesho kutwa. Inawezekana kile Mungu alichokupa ni mukaddima, ni utangulizi wa kinachofuata. Lakini mwanadamu tabia yake ni haraka. Qur'ani inasema ameumbwa ni mwenye haraka. Unaomba dua, unataka uone matokeo yake haraka, au lile uliopewa unalihisi ni pungufu, kumbe ni utangulizi wa kufikia lile ambalo unalitaka wewe. Kwa hivyo utakuwa katika hali ya mshangao kwamba walaisa dhakaru kal untha, vipi Mimi nimemzaa ni wa kike huyu, Mwenyezi Mungu, imekuwaje? Lakini kumbe Mungu anajua kwamba wapi akuitikie dua yako, anajua lini ya kujibu dua yako. Kwa hivyo katika mambo ambayo tunapaswa tujifunze ni haya. Mara nyingine kucheleweshwa majibu kuna kheri. Kuna mambo ambayo yanaandaliwa ili yale majibu yawe ni majibu sawa sawa. Na hata katika malezi yetu sisi na watoto, kuna vitu mtoto anavitaka, wewe unamfanyia mambo yeye hayaelewi, lakini yale mambo matokeo yake ni kupata kile anachokitaka, na unaona hakuna njia ya kuvuka kwenda kule, ataharibika huyu. Ni mtoto mdogo anasoma, anakwenda mbio, anataka umfundishe gari. Wewe unajua hili atalijua tu na linakuja, mbona anaweza hata akamiliki, sio? Lakini akifocus huku kwenye elimu ataelekea pale, sio? Sisi katika maumbile yetu Mwenyezi Mungu ametuumba kila kitu hatua kwa hatua. Mara nyingine sisi tunataka kuvuka hatua, na Mungu hutengeneza sababu za kufikia katika matokeo, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa sababu. Hata yeye alipoumba alitengeneza mwanadamu kupitia udongo. Alikuwa anaweza kusema kun, akawa bila udongo, lakini anafanya asbabu. Alikuwa anaweza kushusha mvua bila kutanda wingu, bila kuwepo na evaporation inayotoka katika maji ya ardhi, sio? Lakini kanuni za Mungu ni kupitia sababu. Kwa hivyo unapoomba dua, mara nyingine Mungu anatengeneza sababu za wewe kupata lile unalolitaka. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta nyingine muhimu sana ni pale aliposema, ambapo inasema ni kauli ya Mwenyezi Mungu au ni ya Maryam, na aula ni yeye Mwenyezi Mungu amesema, walaysa dhakaru kal untha. Kwa nini pamesemwa hivyo? Kwa sababu matarajio ya mraatu Imran ni kwamba huyu wa kiume ndiye mhusika zaidi katika jukumu lile, ndiye atakayefanya kazi ile. Aghalabu kazi ile siyo ya mtoto wa kike, ni kazi ya mtoto wa kiume. Maana yake ni kwamba kumbe basi kuna majukumu tofauti baina ya mwanaume na mwanamke. Ndio maana pakasema walaysa dhakaru kal untha, kwamba wa kiume sio kama wa kike kimajukumu, na hasa katika hili ambalo ndio kazi kubwa iliyoombewa dua. Ndio maana leo hii sisi tunaona kwamba hakuna mitume na manabii wa kike. Ni jukumu hili, lakini Mwenyezi Mungu kwa maumbile ya mwanamke hajapewa kazi ile. Anaweza kuwa ni katika muhaddathati, yani ni muhaddatha, lakini sio mtume. Ndio maana tumesoma huku nyuma katika wanawake waliokamilika, wanawake ambao tunatakiwa tu waige sisi wanaume, lakini hakuna anayesema wale ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walaysa dhakaru kal untha. Sisi Waislamu ndivyo tunavyoamini. Turudi nyuma katika mazungumzo yetu ya awali, dunia inatutaka tutofautishe baina ya adhakar wal untha, au inatutaka tuwafanye wako sawa? Inatutaka tuwafanye wako sawa, tena hata katika tofauti za kibiolojia. Ndio tukasema kwamba tuko katika zama unaamua wewe jinsia, unachagua jinsia. Kwa hivyo walaysa dhakaru kal untha. Na ukisema wa kiume hayuko sawa sawa na wa kike, makusudiwa hapa ni majukumu hayako sawa, lakini hiyo ni principle inayokusanya majukumu na zaidi ya majukumu. Ila mahalu shahidi alikuwa ni katika majukumu. Mungu akatoa principle ya jumla kwamba jamaa, wa kiume sio sawa sawa na wa kike. Sote tunafahamu. Kwanza tofauti kubwa ni nini? Kibiolojia hawako sawa sawa, maumbile yao hayako sawa sawa. Kila mmoja anaweza kuidentify mwanaume na mwanamke kutokana na muonekano kimaumbile, hawajalingana. Tumesema jana kidevu cha mwanaume na mwanamke haviko sawa sawa, hichi kinaota ndevu, hichi hakitoki ndevu. Ina maana kwamba mwanaume sio tu ndevu zinatoka, ana hormones ambazo zinachangia ndevu itoke, na hormones hizo hana mwanamke. Kifua cha mwanamke na mwanaume sio sawa. Kwa hiyo kibiolojia tunaelewa hilo. Lakini vile vile viungo vya uzazi haviko sawa sawa kwa upande wa muonekano, hata katika hali ya kawaida. Kimaumbile hivi tunaona sawa, lakini kuna tofauti nyingine zaidi ya muonekano. Yani kibiolojia sawa, lakini kisaikolojia vile vile. Na tukisema psychology, yani masala ya silika na tabia. Kuna mambo ya kitabia, mbali na kusema tabia ni nzuri au mbaya, hapana. Jana tumesema kwamba inawezekana kabisa mume na mke wakawa ni watu wema na wakawa ni waumini, lakini sio kefu kwenye ndoa. Wakikaa hawawezi kuishi katika ndoa, lakini haina maana kwamba sio waumini, sio wema. Yani Kiswahili tunasema zile tabia zao hazijalandana, hazijaoana. Na hasa inapokuwa mathalan mwanaume hajui saikolojia ya mwanamke na mwanamke hajui saikolojia ya mwanaume, atachoshwa na mwenzake haraka. Wamefanya tafiti kwa takwimu kuonyesha kwamba kwa siku mwanamke anazungumza sana kuliko mwanaume, mpaka wameweka wastani wa maneno, wastani average ya maneno anayozungumza mwanamke kwa siku, anazungumza maneno mengi kuliko mwanaume. Na mwanamke katika tabia zake anapenda kitu wanachoita Waarabu tafasili, kuzungumza kitu akakivunja vunja mpaka ndani. Mwanaume umumiyati, mambo general, anaweza hata kuulizwa hali akajibu tu salama. Mwanamke ataongeza. Na sisi mara nyingine tunashindwa, ukiingia tu nyumbani anaanza, ngoja nimalize kazi yangu nikusimulie leo hii. Ana habari zake za kuzungumza, anazungumza anazungumza. Sasa we kama hujui unamkatiza pale, unamuumiza. Na tafiti zinaonyesha kwamba ni werevu katika lugha na elimu za lugha kuliko wengine. Masomo ya arts mwanamke anaweza kuyaelewa kuliko mwanaume. Na arts ni malezi, arts ni jamii, arts ni literature, ni fasihi, ni al-adab. Kwa hivyo yeye ukimuuliza jambo moja anakujibu majibu mengi na tafasiri. Basi leo ngoja nitakueleza yaliyotokea leo, ya nani, ya jirani, ya ndugu, ya shangazi, ya nini, kueleza huna shida nayo. Sasa ukishamfahamu, busara ni kusikiliza na uitikie ile ya Kimasai, nenda namna hiyo. Lakini ukiwa huna tabia hiyo mtashindana, atakuona umsikilizi, na mara nyingine ukinyamaza kimya anakuambia unadharau. Sasa mimi nakuambia mbona usikilizi? Kwa hiyo wengi katika sisi tunagombana na wake zetu na wake zetu wanagombana na sisi kwa sababu kila mmoja, hakuna anayejua saikolojia ya mwenzake. Mwanaume anataka ajibu in short, vipi leo kazini? Ah, salama tu, mambo sawa sawa. Lakini kama ni mkeo ukimuuliza vipi leo kazini, atakusimulia kwa kirefu zaidi. Ndio anasema anaweza kujali vitu vingi kwa wakati mmoja. Mwanaume ana focus kwenye kitu kimoja wakati mmoja, unaweza ukampoteza. Mimi na mfano nyumbani kwamba hali yangu anasoma, pakiwepo na kelele za watoto na mimi nimefungua labda YouTube na nini, yeye amekaa pembeni anasoma. Mimi nikitaka kusoma nafukuza watu wote, sitaki kelele, siwezi, naona wananipoteza, ile focus ni haipo. Said Hadi Mudarris ana mfano wake anautoa kwa maskara, anasema wakati fulani, kwa sababu mwanamke vitu vikiwa vimejaa jikoni, yeye anaviona vyote. Wewe mpaka utafute chumvi utahangaika sana, na akija anakwambia hii hapa, si hii hapa. Kwa sababu focus ni yake ya ajabu yeye, vitu vingi kwa wakati mmoja ya. Wewe ukikiona kimoja vingine huvioni.
Sasa akikaa na gazeti sebleni, mume anasoma, hataki asikie cha pembeni. Lakini mwanamke anaweza akawa anakuna nazi, wakati huo huo anatizama TV, wakati huo huo anamsikiliza mwenzake anazungumza na anachangia. Na vyote viko anaviona na anavisikia. Wewe ukifocus kimoja, vingine havipo. Sasa mwanaume anaingia katika nyumba anatafuta sana vitu havipati, kila saa anagombana na mkewe, lakini mkewe anaviona. Na yeye kila mara anataka abadilishe vitu pale kwenye nyumba. Wewe unaona kawaida tu. Utaingia siku nyingine utakuta makochi yamebadilishwa. Yamewekwa hivi, yamewekwa vile, yamewekwa vile. Lakini wewe unaona mbona sioni tofauti? Sasa ile hadi anatoa mfano, anasema wakati anaposoma yuko busy au anatizama TV, mtoto anakuja anamuuliza baba, baba, eti mlima fulani uko wapi? Let's say hapa Tanzania mlima Kilimanjaro uko wapi? Maana anataka kujibu homework. Sasa yule baba yuko focusing kwenye TV, anamwambia muulize mama yako bwana, yeye ndo kazi yake kubadilisha badilisha vitu. Pengine hata mlima ule kaubadilisha, sio? Lakini ukweli ni kwamba yeye hayuko kule, hawezi kumsikiliza na akafuatilia pale. Hawezi kufocus, akifocus kimoja anaacha kingine. Sasa usipojua hayo, yale maisha ya pamoja yanakuwa mtihani. Ndio walaysa dhakar kal untha, sio maumbile tu, hata uwezo wa kufikiria tofauti, hisia. Wanasukumwa sana na hisia kuliko mantiki, kuliko akili. Mwanamke Mungu kampa huruma na upole kuliko mwanaume. Hii ni kweli. Lakini alipopewa kapewa kwa sababu yale majukumu yanayofuatana na kazi yake yanahitajia upole na huruma, hasa malezi. Sasa usinipe mfano wa wanawake makatili tuliokuwa nao katika jamii. Vile ni vighairi, Kiswahili wanasema kighairi, exceptional, ni istithnai. Kwa hiyo katika kila kanuni ina vighairi vyake, na jamii inapokosa ubinadamu, uhayawani unazidi kutawala kila siku. Na usinipe mfano wa wanaume ambao ni wapole kuliko wanawake, vile vile ni vighairi, kwa sababu katika wanawake tunakuta wanatupa watoto, sio? Lakini huruma ya mwanamke ni moja katika nyenzo muhimu sana zinazomsaidia katika malezi. Ndio tumesema mara nyingi kwamba akishtaki kuhusu mtoto kafanya jambo fulani, kisha baba akaamua kumwadhibu, yeye mwenyewe kuja kumshika baba mkono akamwambia muache, usije ukaniulia mwanangu, eh? Lakini wewe ndio uloshtaki, kwa sababu hawezi kuvumilia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kimaumbile mwanamke anatofautiana na mwanaume, na darsa haiko huko, lakini mambo ambayo yameandikiwa sana ni mambo ambayo yana maelezo marefu, na katika darsa zetu za nyuma nyingi zilizopita tumewahi kuzungumza hayo. Sasa tunataka kusema nini? Tunataka kusema katika kisa cha Ali cha Mraatu Imran, paliposema walaysa dhakaru kal untha, palikusudiwa kimajukumu yale yaliyokusudiwa huyu mtoto niliyeomba nadhiri yangu, mbona aliyekuja ni mwingine ambaye hawezi kubeba? Hii ina maana kwamba sisi Waislamu tunaamini tofauti za majukumu baina ya mwanamke na mwanaume, hatuamini juu ya usawa wa 100% baina ya mwanaume na mwanamke. Ndio maana tunasema mara nyingi tunaamini kuhusu uadilifu, na tumesema mara nyingi kuna maeneo usawa ni uadilifu na kuna maeneo usawa ni dhulma. Katika ubepari tumezungumza kutuambia uhuru, soko huria ni watu kuwa sawa katika soko. Kuna dhulma, kwa sababu nchi maskini unapofungulia wenye capital, wenye rasilimali kwamba waingie wawekeze, unawaua wanyonge, huwezi ukawashindanisha, sio? Ndio maana panakuwa na monopolization, ihtikari, watu wachache wanamiliki mali na wanamiliki soko. Biashara ukitaka kuingia huwezi, mnaambiwa mko sawa, lakini ukitaka kuingia uwezo wako haukuruhusu kuingia. Ndio tukasema viwanda vyetu vinakufa kwa sababu ya kufungua milango ya watu wa nje wenye mabavu na pumzi ndefu za kiuchumi, tukawaambia ingieni tushindane.
Lazima tutawapisha tu. Tukiwapisha, kiwanda chako cha nguo lazima kife. Lazima wao wachukue kila kitu, kwa sababu wana nguvu kuliko wewe. Pale tunapotaka usawa wa kiuchumi, soko huria, kila mmoja akaingia tukashindana, na mnyonge akajaribu kuingia, hawezi. Mwisho tutakuwa na monopolization, kwa maana ya wachache. Ndio mimi nimesema siku moja kwamba hata mandazi, vitumbua na sambusa zitakuwa ni biashara za mtu mkubwa. Huyu mdogo hawezi kushindana naye, kwa sababu anaizalisha sana, ana viwanda vya kisasa, uzalishaji wake ni kwa bei rahisi. Akiamua kushindana na wewe, pumzi yake ni ndefu, wewe utaishia njiani. Ndio moja katika matatizo hayo tunayozungumza ya kufungua milango kama ilivyowekwa masharti baada ya vita kuu ya pili, kwamba paachiwe milango, kwamba uwekezaji wa nje uingie ufanye ushindani. Lakini hata katika ndoa, Mwenyezi Mungu hatutaki baina ya wake zetu tufanye usawa. Hapana, anatutaka tufanye uadilifu baina ya wake. Ukifanya usawa mara nyingi utafanya dhulma, na kweli utafanya dhulma. Unaweza kufanya usawa baina ya wanawake? Hauwezi. Unaweza kufanya uadilifu, na ndicho kinachotakiwa. Ndio tukasema wakati fulani familia yako ambayo ina watoto 10 na ingine ina watoto 2, hapa kinachotakiwa ni uadilifu, sio usawa. Matumizi yatoke kwa mujibu wa ukubwa wa familia, ndio uadilifu huu. Lakini usawa ni matumizi yalingane. Mtoto ambaye ana miaka 2 kumpa chakula sawa na mwenye miaka 20 ni usawa, lakini sio uadilifu. Uadilifu ni kuangalia haja ya yule mkubwa na huyu mdogo. Kwa hiyo tunaiambia dunia sisi hatupiganii usawa. Kuna maeneo usawa unahitajika, lakini kuna maeneo usawa ni dhulma. Sasa walaisa dhakaru kal untha ni katika majukumu. Sasa nataka kusema hivi, na hapa tusikilizane vizuri, kwamba kwa kuwa kisa cha Imraatu Imrani kilihusu dua yake ya mtoto wa kumtumikia Mungu na nyumba ya Mwenyezi Mungu, akazaliwa wa kike ambaye ni Maryam. Kisha yeye akashangazwa kwamba vipi imekuwaje, na majukumu haya sio majukumu ya mtoto wa kike, ni wa kiume. Tukasema kwamba ina maana kwamba katika tofauti za mwanaume na mwanamke zinapelekea kuwepo na tofauti za kinini? Kimajukumu. Dunia iko hapo kututaka sisi tukubali kwamba mwanaume na mwanamke ni sawa hata kimajukumu. Sasa nataka kidogo tuweke kituo muhimu hapa katika mambo ambayo baadhi yenu mnayajua. Tunaamini kwamba umbo huathiri majukumu, na hapa hatuzungumzii umbo la mwanamke tu. Mungu alipoumba vitu akavipa maumbo tofauti. A'ta kulla shay'in khalqahu, kila kitu kakipa umbo lake. Thumma hada, akakiongoza kifanye kwa mujibu wa umbo. Hivyo lile umbo linaathiri majukumu. Haya tumewahi kuyazungumza sana katika mimbari hii. Kwa hivyo zile tofauti za mwanamke namna alivyokuwa hazikuwa mujarradi tu wa tofauti, lakini ni kwa ajili ya kuathiri majukumu. Dunia inatutaka hata wa kiume awe wa kike akiamua, na kinyume chake vile vile. Mgogoro wetu mkubwa na dunia ni huo. Na mifano ya haraka haraka ambayo mingine tumewahi kutoa. Kwa mfano, tumewahi kuzungumza mara nyingi, narudia kwa wale ambao hawakuwahi kusikia, kwamba tofauti za meno hazionyeshi ubora wa jino pasi na jingine, lakini zinaonyesha nini? Majukumu ya meno. Ni kweli? Yaani yale meno magego yale, unaona umbo lake, lakini si unajua kazi yake. Haya meno ya mbele, si unaona shepu yake? Haya ya pembeni yenye ncha, si unaona yalivyokuwa? Kwa hiyo kuna chakula ambacho ukikitia tu kinywani unakisafirisha kwenye meno fulani, kingine kwenye meno fulani. Ukitaka kuuma kitu huumi kwa, unaanza kwa hivi. Allahumma ila iwe ni kuuma kwa namna maalum, kwa kitu maalum. Kwa hivyo utaona tu Kwamba umbo lina determine jukumu, kazi ya kitu. Na Mungu ndivyo alivyofanya katika kila kitu. Lakini Mungu akisema wa fi anfusikum afala tubsirun, anataka mumuone hata katika miili yenu kabla hamjamuona nje ya miili yenu. Haya, lile titi la mwanamke lingekuwa haliko vile na likawa na chuchu ambayo mtoto anaweza akalishika, likawa kama bleda, linaweza likakamuliwa likatoa maziwa, ingekuwaje? Kwa hivyo lile umbo lake ni kwa sababu ya kazi yake. Viungo vya uzazi vile vile. Kwa hiyo tungekuwa kwa mfano sisi wanadamu hatuna vidole ambavyo vinapishana, na hiki gumba kingekuwa hakiko hivi, una imagine kwamba tungekuwa tunashikaje vitu? Kwa hivyo kumbe hili umbo la mkono ni kwa sababu ya majukumu na kazi za mkono, sio? Na hichi kuwepo huku imetusaidia kututia nguvu sana katika kazi zetu, eh? Unaposhikilia kitu kufanya jambo na kushikilia sawa sawa. Tumesema mara nyingi kwamba ikiwa unyayo wako hauna uvungu, uko flat tu, unadhani ungeweza kutembea? Kwa nini kila mmoja katika sisi ana uvungu kwenye unyayo wake? Ni mambo yanatokea tu hivi hivi au yamepangwa kabisa, lazima pawepo na uvungu chini ya mguu. Alafu katika goti lako lazima pawe panakunjika. Ina maana kama ingekuwa hapakunjiki mwanadamu asingetembea. Katika kazi za miguu ni kutembea, na huwezi kutembea kama huna goti na uwezekano wa kukunjika. Na kule kwenye goti vile vile kuna ute. Umeshaona kuna watu hawezi kutembea, sio kwamba hana magoti, ule ute kwenye magoti, ile gololi iliyokuwa katika goti, ute umekauka. Akitembea tu ni mifupa inasagana, anasikia maumivu makali sana. Unamkuta mtu ana goti, ana gololi ile, lakini hawezi kutembea kwa sababu ule ute ule ni kama grisi imekauka. Dawa tunajua maball joint yale kwenye magari, binadamu wameiga vitu vya sampuli hiyo. Sasa hivi vyote vimepewa umbo kwa sababu ya kazi. Kama ingekuwa kazi ni tofauti na umbo lingekuwa linafanana vile vile. Tizama ndani yako wewe mapafu namna yanavyofanya, ile kazi ya mapafu na umbo la mapafu. Tizama bleda wewe ya mkojo tu, inakwenda mpaka inajaa, ikishajaa inatoa taarifa kwenye ubongo, mtu huyo anakwenda haraka kujisaidia. Na yule ambaye mawasiliano baina ya sehemu yake ile ya haja ndogo na ubongo yamekatika, unamwona mtu amekaa wala hajui mkojo unatoka. Yarhamukallah. Ikifikia wakati mkojo unatoka, kwa sababu hamna mawasiliano, sio? Utatoka tu, na hasa kwa watu ambao wameparalyze. Sasa tunataka kusema hivi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka maumbile tofauti baina ya mwanaume na mwanamke, ilikuwa kwa ajili ya majukumu tofauti. Walaysa dhakaru kal untha. Kazitafute tofauti za mwanaume na mwanamke kibiolojia tu, acha katika maeneo mengine utaziona nyingi sana, mpaka chembe chembe za uhai, cells, zina lebo ya kiume na ya kike. Ngozi imefanyiwa utafiti kwamba ni raqiq, ni nyepesi kuliko ya mwanaume. Mishipa ya mwanaume ni tofauti na mishipa ya mwanamke. Bado ukimwona mwanamke ana mishipa kama ya mwanaume unamwona kama ni ajabu, sio? Tofauti. Au ukamwona mwanamke mishipa imetokeza, unaweza ukamuona mwanamke sampuli hiyo. Lakini dunia sasa hivi inataka tuwaone wabebe zege, wabebe hivi. Wakifanya hivyo utaziona, sio? Kwa sababu kajipeleka katika maeneo ambayo hayamhusu, anatoka katika wanamke wake, na mwanamke anapaswa aendelee kuwa mwanamke. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba aya hii walaisa dhakaru kal untha inaonyesha kumbe kuna majukumu anayakiri na kuyatambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba haya ni tofauti baina ya mwanaume na mwanamke, likiwa hilo la utumishi huo. Sasa mwanamke sisi katika Uislamu ana siku maalum, hawezi kuingia msikitini kama mimi na wewe, sio?
Lakini je, ile tofauti ya kutembelewa na mgeni wake kila mwezi, siku kadhaa anapata ugeni, ni ule ugeni tu au unabadilisha mpaka saikolojia yake? Ndio haya tunaosema uhusiano wa vitu vyote hivi, kwamba ndio kila mwezi anapata ugeni ni tatizo, lakini sio tatizo. Asiyekuwa na hali hiyo ndio ana tatizo katika wanawake. Lakini hali ile ya kibiolojia inayomtokea inaathiri saikolojia yake, silika zake, tabia zake. Ndio yale ya kujuana sasa. Kwa hiyo ukiona kuna wiki ambayo katika kila mwezi ni mkali, ana hasira sana na nini, na wewe haujui, mtagombana tu kila mara. Kumbe yeye yuko katika kipindi ambacho kinamtia hasira, kinamfanya na tafaul, anakuwa reactive kwa sababu ya tofauti za kimaumbile. Haya, sasa tumemchagua huyo ndo awe imamu wetu, inakuwaje? Anapitikiwa na hali kama hizo. Haya, ni nabii, inakuwaje? Ni mtihani, sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametizama mambo mengi katika kumpa majukumu mwanamke ambayo yeye maumbile yake hayamruhusu, kwa sababu yeye ni alimu, ana ilmu na maarifa makubwa. Sasa Mungu anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Mungu akakubali dua yake, lakini akampa Maryam, na baada ya Maryam ndo akapewa Isa alayhi salam. Wa anbataha nabatan hasana, na akamlea vizuri. Mwenyezi Mungu akahakikisha atakuwa mwema kwa sababu mama yake ameomba dua. Kwa hivyo wanawake wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu waamini tu kwamba unapokuwa mjamzito ni fursa muhimu sana ya kumuombea mwanao kwa Mwenyezi Mungu. Katika sunna ni kusoma suratu Maryam kila mara, lakini mwanamke aombe dua kumuombea mtoto wake anapokuwa ni mjamzito, mbali na kuwa asikilize Qur'ani mara kwa mara, ni jambo zuri. Mungu akatakabal, wakafalaha Zakaria, akamlea Zakaria, ndiyo akamlea. Kwa hiyo Nabii Zakaria ndiyo mlezi wa nani? Wa Bibi Maryam. Lakini kullama dakhala Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila alipoingia chumbani kwake katika faragha yake alikuwa akimkuta Bibi Maryam ana riziki. Ulama wanasema alikuwa na matunda. Wengine wanafasiri almihraba kwa maana ya chumbani kwake, nyumbani kwake, kwa sababu anaishi pale pale kwa Zakaria. Anamkuta ana matunda anakula. Matunda yenyewe ni yale ya kiangazi, anayapata wakati ambao si wa kiangazi. Kwa mfano sisi mwisho wa mwaka ni msimu wa maembe. Basi katikati ya mwaka yeye anamkuta anakula maembe, si kwa vile amewekwa kwenye friji, hapana, hakuna friji wala hakuna chochote. Kwa hiyo anamkuta anakula matunda ambayo sio msimu wake. Mwenyezi Mungu anasema Zakaria mwenyewe alikuwa akishangazwa, akimwambia ya Maryam anna laki hadha, umepata wapi haya matunda? Qalat huwa min indillah, haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mnajua haya maneno ya Maryam kumwambia Zakaria ndiyo yalomtibua Zakaria kujua kama mambo yako hivi na mimi sijapata mtoto mpaka leo hii, hebu ngoja nikimbia kwa Mungu nitapata. Umeshaona? Na ndo tuelewe kwamba ilmu anaipata hata nabii anaweza kuipata popote ilmu, kama alivyoipata Musa kwa Khidr alayhi salam. Bibi Maryam anamwambia Zakaria, haya ninayokula katika haya matunda min indillah, yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, Mungu anamruzuku amtakaye pasina hisabu. Hatizami amefanya nini, ameamua kumpa Mwenyezi Mungu anampa. Kwa hivyo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Zakaria akitizama anaona kweli, manake haya matunda sio wakati wake. Na Qur'an inasema kulama, kila ambapo, kila anapoingia, sio kwamba mara moja mara mbili, yani ni kitu anakiona mara kwa mara. Ndio Mungu anasema hunalika. Ndio tutaanza suratu Maryam, inaanza na Zakaria.
Haianzi na Maryam. Ndio maana tukasema vipengele hivi vitatusaidia sana kuelewa kule tutakapoanza katika surati Maryam. Mwenyezi Mungu anasema hunalika daa Zakaria rabba. Baada ya tukio hilo Zakaria akamuomba nani? Mola wake mlezi, akimwambia qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu ad-du'a. Ewe Mola wangu mlezi, nipatie kizazi kizuri, mtoto atakayekuwa na mtoto na kuendelea. Kisha anasema innaka samiu dua, hakika wewe ni msikivu wa dua. Kilichomzindua nini? Ameona Bibi Maryam alichopewa na Mwenyezi Mungu cha ajabu, akaona hakuna la ajabu, hata mimi kumbe ninaweza nikaomba nikapewa, nikazaa na utu uzima huu. Mungu anasema fanadatuhu almalaikatu, malaika wakamuita, wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Tutakomea hapa insha Allah ili tuweze kuendelea katika aya hiyo tuliyoisoma. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.